Katika stori zilizopita umetoka kusikiza pande zote tatu, yani bondia Dulla Mbabe ambaye anatuhumiwa kukimbia katika pambano lake dhidi ya bondia Shabani Ali aka SMG, lakini pia ukamsikiliza Jacob Mbuya ambaye yeye ni mratibu wa pambano hilo, lakini pia alikadhalika ulimsikiliza bondia mwenyewe Shabani Ali aka SMG akitoa masikitiko yake ya kukimbiwa na bondia Dulla Mbabe. Sasa hapa tunaye katika laini ya simu Agapita ambaye yeye ni makamu wa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa. Wao kama kamisheni swala hili wamelipata au wana nini cha kuzungumza?
Sina malalamiko kwa bondia wala kwa promoter. Kwa hiyo walete kwanza malalamiko kama yapo, basi alafu kama kamisheni tutajua tutafanyaje.
Kwa hiyo mpaka sasa ndio
Sasa tuna utaratibu. Kuna utaratibu wa kuendesha ofisi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana malalamiko, alete malalamiko yake official kwenye ofisi ya commission, basi hapo commission itafanya kazi yake. Commission ya meno.
Swala hili lakini yenyewe mmelisikia au mmejaribu kulifuatilia?
Mimi siwezi kufuatilia jambo ambalo sijalisikia au sijaliona. Lile ofisi ilikuwa mikononi mwangu, alafu ndo nitajua pa kuanzia. Hilo umeniambia wewe, mimi nakusikia kwako wewe, lakini kama mimi bado sijalija ofisini, halijaja ofisini kwangu.
Kwa kamisheni swala kama hili linapojitokeza, nini ambacho mnakifanya pengine?
Wapo mabondia ambao washapata adhabu. Bondia hawezi kuchukua hela ya promoter afa asicheze, kwa sababu bondia akichukua hela ya promoter hata kama ni nusu, na kama hakucheza ina wajibu wake airudishe hiyo pesa, na kama hakurudisha atafungiwa, hatacheza mechi mpaka alipe pesa promoter. Na tayari kuna baadhi ya mabondia tushafanya hivyo, wachafanya hivyo, wamechukua hela ya mapromota siku ya siku hakwenda kucheza, tukawafungia, lakini hatimaye wakaja wakalipa zile pesa za mapromota na wakaendelea na michezo kama kawaida. Kwa hiyo kama kuna jambo kama hilo, kamishna haina, sio kama ni butu, kamishna ina meno na wanajua bondia nyote wanajua, mapromota wanajua, na wapo mapromota watu tushawaadhibu, na wapo mabondia ambao tushawaadhibu. Kwa hiyo kinajulikana, hamna jambo ambalo litafanyika nje ya commission, ndani ya commission alafu zifanyie kazi.
Sawa. Na mnatoa wito gani sasa kwa mabondia ikiwemo Dulla Mbabe, ukizingatia promoter aliandaa pambano hili anasema kwamba hatamdai yeye ama amemsamehe tu kwa kile ambacho amekifanya?
Ndio maana nilichokwambia mimi sina ushahidi wa Dulla Mbabe wala promoter. Jambo likija kwangu mimi kama la nani, mimi ndio mimi nasikia kwako sasa kama kuna habari ya Dulla Mbabe na promoter, kama kuna madai ya aina yoyote ya promoter au ya bondia, yaje official ofisini kwetu. Lakini sisi kama kamishna hatujapokea malalamiko yoyote na jambo kama hilo siku hatujalipata. Na siwezi kuongea jambo ambalo halipo kwangu mimi. Kuna ofisi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote kama ana shida aje ofisini. Ndio maana nimekwambia kama jambo litafanyika hivyo, ofisi yetu sio butu, ina meno.
Ni makamu wa rais huyo wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Agapita akizungumza nami. Ikumbukwe bondia huyo Dulla Mbabe na Shabani Ali SMG walikuwa tayari wamepima uzito na face off pia kwa ajili ya pambano hilo. Ndio hivyo pia kama ulivyoweza kumsikia mratibu wa pambano hilo, lakini pia kadhalika makamu wa rais Agapita na Dulla Mbabe yenyewe pia ulimsikia katika stori zilizopita wakizungumza juu ya sakata hilo. Sasa nakuachia wewe msikilizaji, nini maoni yako? Umesikiliza pande zote. Bila shaka swala hili litakuwa na mwendelezo. Usikose kutufuatilia hapa hapa katika 1news TZ, tutakupatia mwendelezo wa sakata hili. Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.